Amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man arada alhajja, yoyote ambaye anatarajia kwenda kuhiji, yoyote ambaye anahitaji katika maisha yake kwenda kuitekeleza ibada ya hija, falyataajjal, na afanye haraka kwenda kuhiji, na afanye haraka kuitekeleza ibada ya hija. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na lengo gani ama alikuwa na maana gani kuyazungumza maneno haya? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa innahu qad yamradu almaridu, hakika ya mtu huyo huenda yakamtangulia yeye maradhi, yakawa ni kizuizi yale maradhi yasimuwezeshe kufika mahala pale kwenda kuhiji. Hakuna mwanadamu ambaye anajua kesho yake itakuwa vipi. Ile kesho ambayo kwamba mimi na wewe naitarajia, kesho ile ipo katika mikono ya Allah jalla fi'ula. Sasa ikiwa kila mwaka wewe unapanga ya kwamba utakwenda kuhiji, huenda katika ule mwaka ambao unaopanga kwa lengo la kwenda kuhiji yakakutangulia wewe maradhi, maradhi ambayo yakakunyima nguvu, yakakunyima uwezo kwenda kutekeleza ibada ya hija mahala kama pale. Watadhillu dhallatu, vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, na vile vile utakapolichelewesha jambo hili la kuhiji, huenda kile ulichokuwa nacho cha kukuwezesha wewe kwenda kuhiji kikawa ni chenye kupotea. Leo mwanadamu anaweza kulala akiwa ni tajiri, hatimaye akaamka akiwa ni masikini. Sasa yote haya ambayo kwamba matarajio unayoyapanga katika maisha yako ya kwamba insha Allahu taala mwaka ujao mimi nitakwenda kuhiji, huenda kile ambacho ulichokuwa nacho leo cha kukuwezesha wewe kwenda kuhiji, mwakani ikawa Allah jalla fi'ula ameuleta mtihani wake akakupokonya kile kitu ukashindwa kwenda kuhiji. Ndio hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema watadhillu dhallatu, na kikapotea kile ambacho kwamba cha kukuwezesha wewe kwenda kuhiji, wata'ridu alhajatu, na ikawa kimekuzuia.